Karibu katika channel yetu ya Mashiko Online TV. Kama ni wa kwanza unajiunga na channel hii, usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini ubonyeze alama ya kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Nafikiri katika video ya kwanza tulishaelezea kuhusiana na virutubisho vyenye kuongeza ubora wa mbegu za kiume. Tulishaelezea kwa ufupi kuhusiana na wingi wa mbegu ambazo zinazotakiwa, namna gani mbegu zinavyotakiwa kutembea, ni asilimia ngapi zinatakiwa, lakini pia tulishaelezea maumbo ya mbegu yanatakiwa yawe namna gani ili mwanaume aweze mbegu zake ziwe na uwezo wa kutungisha mimba. Kwa leo tutaangalia sasa virutubisho gani ambavyo vinaweza kusaidia kuongeza ubora wa mbegu za mwanaume, yani sperms. Ni virutubisho gani ambavyo vinavyosaidia kuongeza ubora wa mbegu za kiume ambazo ni sperms. Jana tulitaja virutubisho hivyo na kwa leo tutafafanua pia ni vyakula gani ambavyo tunaweza kupata kupitia virutubisho hivyo ambavyo vinaweza kusaidia kuongeza ubora wa mbegu za kiume. Nafikiri kwamba mbegu za kiume zikiwa dhaifu kwa mwanaume hata kutungisha mimba inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo vyakula hivi vitakupa msaada wewe kuweza kutungisha mimba vizuri na kukusaidia katika masuala mazima ya tendo la ndoa. Tulisema virutubisho, tukianza kutaja kuna virutubisho kama zinc, kuna vitamini C, kuna vitamini E, kuna vitamini D, kuna vitamin B12, B12, kuna folic acid, kuna manganese na pia kuna selenium, pia kuna coenzymes Q10. Hivi ni virutubisho ambavyo vinapatikana katika mbegu za mwanaume, yani sperms. Tukienda moja kwa moja katika kufafanua virutubisho hivi vina kazi gani na vinasaidia nini, lakini pia ni vyakula gani ambavyo ukila vitasaidia kuongeza virutubisho hivi vio katika hali nzuri na kuweza kukusaidia kuboresha mbegu za mwanaume. Tukianza na kirutubisho cha kwanza ambacho ni zinc. Zinki katika mbegu za mwanaume, kirutubisho hichi ni muhimu sana katika mbegu za mwanaume, lakini pia kirutubisho hichi kinasaidia kutungisha mimba. Zinc hichi ni kirutubisho ambacho kinasaidia katika kutungisha mimba, lakini pia kinaongeza uwezo au kinaongeza hormones za testosterone, lakini pia kinaongeza idadi ya mbegu za kiume. Lakini pia kirutubisho hichi kinatengeneza ganda lile la nje la mbegu za kiume na pamoja na mkia ule wa mbegu za kiume. Lakini pia kinaongeza uwezo wa mbegu kuweza kutembea vizuri katika kuweza kwenda kurutubisha yai la mwanamke. Sasa kirutubisho hichi cha zinki utaweza kupata zaidi katika vyakula vifuatavyo. Kwanza kuna mbegu za maboga. Mbegu za maboga ni muhimu sana, na mbegu za maboga zina contain kirutubisho hichi cha zinki kwa wingi sana. Lakini pia kwenye nyama ya ng'ombe, lakini pia katika nyama ya kuku, lakini pia katika maharage, lakini pia katika spinach, lakini pia katika uyoga, lakini pia katika maziwa, lakini pia katika korosho. Kwa vitu hivi, vyakula hivi vinasaidia kuongeza virutubisho vya zinc. Kwa hiyo kama tunavyoona tumeshafanua hapo zinc inasaidia nini katika mbegu za mwanaume. Ni kirutubisho ambacho ni muhimu sana katika sperm za mwanaume. Kwa hiyo ukipendelea kula mbegu za maboga kwa wingi, kwa siku tunashauri angalau ule kiganja kimoja cha mbegu za maboga. Lakini pia ukiwa unakula maharage kwa wingi, ukiwa unakula spinach kwa wingi na vitu vinginevyo ambavyo tumevitaja vitakusaidia katika kuongeza kirutubisho hichi cha zinki ambacho ni muhimu katika sperm za mwanaume. Kirutubisho cha pili ni vitamini C. Vitamini C hii pia inasaidia nini? Ina msaada gani? Inasaidia kuzuia kushika mimba. Kama mtu ambaye ana tatizo la kutoweza kuweza kubebesha mimba, kirutubisho hichi ni muhimu zaidi. Na pia inasaidia katika kutembea vizuri.
mbegu kuweza kutembea vizuri kwenye kuelekea kwenda kutungisha mimba. Lakini pia zinasaidia kuongeza uwezo wa mbegu kukua vizuri, kukomaa vizuri. Kirutubisho hichi cha vitamini C kinasaidia mambo hayo. Lakini pia kinasaidia kuongeza kasi ya mbegu. Hii upungufu wa vitamini C inaweza kapelekea mwanaume mbegu zake zikawa hazina umbo ambalo lenye kueleweka, na tulisema 30% mbegu zinatakiwa ziwe na umbo la kueleweka. Sasa mbegu zikiwa hazina umbo ambalo ni normal, basi inaweza kapelekea matatizo katika kutungisha mimba, na kitaalamu inaitwa abnormal morphology. Sasa vyakula gani ambavyo tunaweza kuvitumia ili tuweze kuongeza vitamini C? Vitamini C inapatikana zaidi katika matunda mbalimbali kama vile machungwa, machenza, papai, embe, lakini pia katika cabbage, katika pears, mananasi, mapera na pilipili. Vitu hivi vinasaidia kuongeza vitamini C kwa wingi. Tukienda katika kirutubisho cha tatu ambayo ni vitamini E. Vitamini E hii inasaidia kuongeza idadi ya mbegu za mwanaume, kukomaa vizuri mbegu za mwanaume, kuongeza uwezo wa kutembea katika kwenda kuelekea kulirutubisha yai la mwanamke. Na pia inasaidia uwezo wa mbegu kupenya vizuri kwenye yai la mwanamke. Inasaidia kuongeza uwezo wa mbegu kupenya vizuri katika yai la mwanamke. Lakini pia inasaidia kuzikinga mbegu na free radicals, yani ambazo zinazokuwa zinazalishwa au zinazokuwa zimeharibika. Free radicals hii inasaidia vitamin E kukinga mbegu zako na vitu hivyo. Vitamin E tutapata katika nini? Vitamin E tutapata katika spinach, katika mchicha, katika embe, katika nyanya, katika viazi vitamu na avocados, parachichi. Utapata vitamini E kwa wingi. Kirutubisho kingine ambacho ni cha muhimu ni vitamini D. Vitamini D inasaidia kutengeneza nucleus kama tunavyojua katika mbegu za mwanaume. Inasaidia kutengeneza nucleus katika mbegu za mwanaume, na hii ni sehemu ambayo inayobeba DNA. Nucleus katika mbegu za mwanaume, hii ndio inabeba DNA. DNA wanasema vinasaba, na inasaidia kuongeza idadi ya mbegu. Vitamini D inasaidia kuongeza idadi ya mbegu, na vitamini D inapatikana zaidi katika maziwa, katika uyoga, katika mafuta ya samaki, katika mayai, pamoja na unaweza kupata vitamini D kwa wingi. Lakini pia katika mwanga wa jua unaweza kupata vitamini D kwa wingi. Kwa hiyo kuota jua, hasa jua la asubuhi, utapata virutubisho muhimu vya vitamini D. Lakini pia tukiwa katika kirutubisho mwingine cha muhimu ni selenium. Selenium hichi ni kirutubisho pia muhimu katika mbegu za mwanaume. Hii inasaidia mbegu kukomaa vizuri, lakini pia inaongeza idadi ya mbegu za mwanaume, lakini pia inasaidia kuimarisha kuta za mbegu za mwanaume. Na hii selenium tutaipata katika spinach, tutapata pia katika mayai, tutapata katika mbegu za alizeti, lakini pia tutapata katika manyama, tutapata nyama ya maini, lakini pia tutapata katika nyama ya kuku, lakini pia tutapata katika maharage. Hichi pia ni kirutubisho muhimu katika sperm za mwanaume au mbegu za mwanaume. Lakini pia kuna kirutubisho mwingine muhimu ambacho ni folic acid. Folic acid pia hichi ni kirutubisho muhimu sana katika mbegu za mwanaume. Inasaidia nini? Inasaidia kuongeza kiwango cha mbegu za mwanaume, folic acid, lakini pia inasaidia kuziwezesha mbegu kuweza kutembea vizuri katika kuelekea kulirutubisha yai la mwanamke. Kirutubisho hichi ni muhimu sana. Kirutubisho hichi ni muhimu sana katika mbegu za mwanaume, kwa sababu kinasaidia kuongeza uwezo wa kutungisha mimba.
Kirutubisho hicho ni muhimu sana kwa sababu kinasaidia kuongeza uwezo wa kutungisha mimba. Folic acid tutaipata zaidi katika nini? Tutaipata katika avocado, parachichi, tutapata katika papai, tutapata katika embe, tutapata katika machungwa, tutapata katika mahindi, tutapata katika maziwa, tutapata katika maini, tutapata katika nafaka zingine mbalimbali, tutapata folic acid. Hichi ni kirutubisho ambacho ni muhimu sana katika mbegu za mwanaume au tunasema sperm. Lakini pia kuna vitamini B12. Hii pia ni muhimu. Hii pia inasaidia katika utengenezaji wa nucleus katika mbegu za mwanaume, na upungufu wa kirutubisho hichi inaweza kusababisha mapungufu katika vinasaba, yani DNA inaweza kusababisha mapungufu katika vinasaba, vitamini B12 au vitamini B12. Kwa hiyo huo ni hapo tumeelezea virutubisho ambavyo ni muhimu, takriban virutubisho 7 ambavyo ni muhimu katika sperm za mwanaume. Tukirudia haraka haraka virutubisho hivyo ambavyo ni muhimu katika sperm za mwanaume, tumesema kwamba kuna kirutubisho cha zinki, hicho ni cha kwanza, ni muhimu, lakini pia kuna vitamini C, lakini pia kuna vitamini E, lakini pia kuna vitamini D, lakini pia kuna vitamini B12, vitamini B12, lakini pia kuna folic acid, lakini pia kuna manganese, lakini pia kuna selenium, lakini pia kuna coenzyme Q10. Hivi ni virutubisho ambavyo ni muhimu katika sperm za mwanaume au mbegu za mwanaume ili ziwe na ubora zaidi. Vitu hivyo, virutubisho hivi vinatakiwa viweze kuboreshwa. Tumeshaangalia pamoja na vyakula gani ambavyo tunaweza kuvitumia ili kuweza kuboresha virutubisho hivi. Na cha kusii tu usisahau kusubscribe katika chaneli yangu, na pia usisahau kubonyeza alama kengele hapo chini ili uwe kwanza kupata notifications. Shukrani sana na asante sana. Si mwingine ni Dr. Mashiko, napatikana jijini Dar es Salaam, Tanzania. Utanipata kupitia 0620 600 146, lakini pia utanipata kupitia Facebook, Instagram, Twitter na mitandao mingine kwa jina moja tu, Profesa Mashiko. Shukrani sana.